Oh yeah. Nakuletea dubwana ili ya pambo linaitwa Stuck. Ni katika jimu ya wanawake pekee. Kama wewe ni mwanaume hauruhusiwi kuwepo hapa. Ikiwa wewe ni mwanaume na unataka kuja hapa, basi kwa kibali maalum au kwa sababu maalum. Tofauti na hapo, basi unatafuta kesi. Ni asubuhi na mapema tunaona gari inawasili kwenye jimu hii, na ndani ya gari yupo bibi mmoja hivi ambaye ni mwalimu wa mazoezi kwenye jimu hii. Haikupita muda, kuna gari nyingine inaonekana ikiwasili eneo hili. Ile mwalimu anageuka kutupa macho nje. Anashangaa kuona anapungiwa mkono. Akafungua mlango wa gari na kutoka nje huku akiwa na mshangao. Akamfuata mtu huyu hadi pale alipo, kisha akamsalimia na kumuuliza, vipi, kuna mtu umekuja kuonana naye hapa? Maana hii ni sehemu kwa ajili ya wanawake, wanaume hawaruhusiwi. Mzee akajibu, ndiyo, nimekuja kuonana na binti yangu. Mwalimu akasema, alafu nimekuwa nikikuona hapa mara kwa mara, hata jana pia nimekuona. Kwani huyo binti yako anaitwa nani? Wanasemaga njia ya muongo ni fupi, eh? Sasa hiki ndicho ambacho kimemkuta mzee. Mzee amebaki tu ametoa mimacho, anashindwa kujibu swali. Ukweli ni kuwa huyu mzee amekuwa akizunguka kwenye gym mbalimbali za kike, kisha anaingia kisirisiri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mabinti na kuwabaka, na ndicho ambacho kinamfanya azengee kwenye jimu hii. Mzee akamtusi mwalimu bonge la tusi likiambatana na cheko la kejeli, kisha akawasha gari na kusepa. Mwalimu akawa anajaribu kulifukuzia gari huku akiwa amejawa na hasira kwa kutukanwa lile tusi. Da, maskini mwalimu wa watu, mguu wenyewe ni mbovu, anachumagila kaa zombi. Hii ni kama askari kilema kumfukuzia mhalifu. Ni siku nyingine tena. Asubuhi kwa mwalimu ilianza kama siku zote, ila haikuisha kama siku zote. Leo hii mwalimu alikuwa amewahi mapema kuliko siku zote ambazo amewahi kuwahi. Akawa anapanga vitu na kuweka mazingira sawa ili wanafunzi wakifika mambo yasiwe mengi. Huku nje tunamuona yule mzee wa jana kashafika, akiwa katika harakati zake za kuwavizia wanafunzi ili awanyandue. Mara tunamuona kuna mwanafunzi anaingia ndani. Kufika ndani anamkuta mwalimu wake akiweka mazingira sawa. Mwalimu kidogo akashangaa, maana haijawahi kutokea mwanafunzi yoyote akawahi kama ambavyo huyo wa leo amewahi. Akauliza, vipi, mbona leo mapema sana? Wewe ndio wa kwanza kufika au kuna mwingine? Mwanafunzi akasema, leo nimewahi kwa sababu wazazi wangu wamenipatia lifti na kunishushia hapo barabarani, ila kuna mzee ana mustachi na upara yupo hapo nje, sijui anasubiri nini. Mwalimu aliposikia mzee mwenye upara na mustachi yupo hapo nje, nganganganganga, alamu ikalia kichwani, kashajua ni yule mzee wa jana. Akatoka nje fasta kuangalia, kweli analikuta gari. Kuchungulia ndani ya gari hamna mtu, gari lipo peke yake. Mwalimu machale akamcheza, inawezekana huyu mzee ameingia ndani. Akarudi ndani na kuanza kukagua kila sehemu, ila wapi, amedata na ajui nini afanye. Akaamua kurudi kwenye chumba cha mazoezi. Muda huo wanafunzi hawaelewi nini kinaendelea, wao wanaenjoy tu na mazoezi. Da, wana hatari hawa. Laiti kama wangejua wala wasingebaki hapa. Mwalimu akiwa anaendelea kuwaangalia wanafunzi wake huku akipiga jicho huku na kule, mara anaona kama kuna mtu yupo ndani ya turubai la godoro la mazoezi anachungulia. Akawa anasogea kuthibitisha vizuri. Huyu mzee alipomuona mwalimu anakuja akajificha. Mwalimu kashathibitisha kuwa huyu mzee yupo humu ndani. Akafunga zipu vizuri, kisha akawaita wanafunzi wake, akawaambia wasitishe ya mazoezi wanayofanya, kisha waanze zoezi la kukimbia na kujirusha. Wakati huo mzee anasikia kila kitu ambacho kinazungumzwa na mwalimu. Hii ni hatari kwa huyu mzee, maana wanafunzi hao watakuwa wanatoka mbio na kwenda kujirusha kwenye lile godoro ambalo amejificha mzee. Kitakachomkuta mzee anayejua ni mwalimu na Mungu pekee. Kama wanafunzi wangejua nini ambacho kinaenda kufanyika, basi huenda wangemuomba mwalimu wao asifanye hivyo. Shida ni kuwa hawajui chochote, na mwalimu naye kafanya siri kama ambavyo huyu mzee naye kafanya siri kuingia humu ndani. Mzee anaenda kufa kifo kibaya kuwahi kutokea. Binti wa kwanza huyo hapa ambaye anazindua kifo cha mzee, akatoka mbio na kujirusha na kutua tumboni.
Nakufa, nakufa.
Mwalimu naye yupo hapa hapa jirani ya godoro, anasikilizia tu milio ya mzee Kobelo. Mwalimu akasema, umejitahidi lakini haujafanya vile ambavyo inatakiwa kufanya. Hebu niwaoneshe jinsi ya kufanya kwa usahihi. Akauseti mguu wake wa bandia ili aonyeshe mfano kwa vitendo. Wanafunzi wote wakabaki na mshangao, mwalimu atawezaje kukimbia na kujirusha na wakati mguu wake ni mlemavu? Wao walizoea kumuona mwalimu wao akifanya haya mambo kipindi hicho hajakatwa mguu.
Mwalimu huyo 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 huyo.
Kweli ujuzi hauzeeki na ulemavu sio kigezo cha kushindwa. Akajirusha na kutua kifuani. Mzee anaugulia tu maumivu, anajaribu kufungua zipu lakini haifunguki. Mwalimu anawaambia wanafunzi wake, nimeshawaonyesha mfano, sasa endeleeni, ila hakikisheni mkifika pale kwenye godoro mnakita kwa nguvu kama ambavyo mimi nimefanya, sawa? Sasa si unajua wanafunzi kwa masifa, kila mmoja anataka aonyeshe umwamba wake mbele ya mwalimu wake. Haya we! Bibi akatoka mbio akatua kwenye mguu wa mzee. Kocho! Mguu kwisha habari. Mwingine akatua kwenye vidole, vidole vikapinda kama tangawizi. Ikawa popote pale wanatua. Wanafunzi kama watano hivyo akatua kwenye kijiji cha manogeo cha mzee. Hapa mzee kwisha habari. Anajuta ni kwa nini aliingia humu ndani. Baada ya mwalimu kuona sasa mzee atakuwa amesagika kama nyama za kuweka kwenye sambusa, akasitisha zoezi na kuwapongeza wanafunzi wake. Akawaambia, hamna siku mmefanya vizuri na kunifurahisha kama leo. Hakika mmekonga moyo wangu vyema kabisa. Hivyo nawatakia wikendi njema, tukutane Jumatatu. Da, wao wanafurahi tu, hawajui nini ambacho kinaendelea mpaka sasa. Wakasepa na kumwacha mwalimu peke yake. Mwalimu akaenda kukagua mwili wa mzee ili anafunua. Da, midamu tu imetapakaa. Akafungua zipu kuangalia ndani, mwili hautamaniki, mwili umesagika kama umesagwa na blender. Akachukua tindikali iliyopo kwenye kidumu, kisha akaanza kumwagia mwili wa mzee ili uyeyuke na kupotea. Na kweli mambo yakaenda kama vile ambavyo amepanga. Mzee kavuna alichopanda. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili.